Hamisi. Haya madudu yameanza mwaka juzi, huu mwaka ni watatu kuyaona haya madudu yakitusumbua katika mmea wa mahindi. Kwa kienyeji, madawa ya kienyeji walituambia tuweke majivu, tuweke na udongo, ila kulingana na Mwenyezi Mungu yanasaidia kidogo, ila tusijipe moyo kwa moyo kwamba ndio dawa. Hamna. Tangu kuzaliwa mimi madudu sijayaona, tangu nimefika makamo haya sijayaona haya madudu, yametokea kwa miaka hii mitatu. Na tunalima tu kwa kujifurahisha, tujipi moyo kwamba hii ni dawa ya kutufurahisha sisi tuendelee na kilimo cha mahindi. Ila kulingana na tatizo la kula tulime hivyo hivyo, tutafanyaje? Labda Mwenyezi Mungu anaweza katusaidia mwaka mwingine madudu yakawa hayapo.
Jina langu ni Ashura Hawazi na mkazi wa Milala. Kero yangu ni kuhusu mahindi tunayolima yanashambuliwa sana na wadudu. Tumejitahidi kufuatilia dawa, wengine wanatuambia mtupulizie dawa ya kilimo, tunaenda kununua, lakini imepulizia, lakini wale wadudu hawafi. Unakuta wale wadudu wapo tu, wanazidi kushambulia mahindi. Kwa hiyo kero sana ni kuhusu wale wadudu, tunaomba kutuelekeza dawa inayofaa kuua wale wadudu. Maana tunapolima na sisi changamoto tunazipata sana, maana ikiwa yanaliwa mahindi yanatuua nguvu. Ina maana tunapowapulizia wale wakifa ndio shukrani yetu. Yanaposhindikana kufa ndio hasara yetu, basi hata nguvu tunakosa. Kwa hiyo tunaomba kuelekezwa dawa nzuri inayoweza kuua wale wadudu. Shamba tumejitahidi kulima kwa kweli, lakini wale wadudu wanashambulia mno. Kwa kero sisi ni hiyo ya kuhusu wadudu.
Wa Yusuf Mahamudu, ni mkulima Katiasho, kijiji cha Milala. Kero katika mazao yetu, hususan zao la mahindi, kumejitokeza wadudu ambao wanashambulia mazao yetu. Kwa hiyo ipo haja kubwa maafisa kilimo au maafisa ugani watembelee haya mashamba, kwa sababu uharibifu ambao umejitokeza kwenye mashamba yetu ni mkubwa na inahitajika jitihada za makusudi ili ipatikane dawa ya kutibu hawa wadudu wanaoshambulia mahindi yetu, wanatoboa toboa kwenye majani. Kwa sababu mkulima sio kwamba anaweza akajua kila tatizo dawa gani inafaa kutibu uharibifu huu uliotokea. Anaweza mkulima akaenda duka la madawa akanunua dawa, lakini ile dawa anaweza akaitumia isitibu sawa na lengo alilokusudia mkulima, kwa sababu yule mtu wa duka la kilimo anauza yeye kama biashara wakati mwingine. Kwa hiyo anaweza akampa mtu dawa yule mkulima akaja kuweka kwenye mazao yake, matokeo yake inaweza ikaungua. Kwa hiyo tunahitaji msaada mkubwa. Mpaka sasa hivi hatujapata msaada, na mazao yetu ndio haya yanateketea na hawa wadudu wanaotoboa majani. Kwa hiyo tunahitaji tupate mwongozo, dawa gani inayofaa, na ikiwezekana maafisa kilimo watembelee wakulima angalau 10, au kama sio mikutano, kuwatembelea watu 10 au kufanya mikutano kwenye vijiji ili watu wajue tatizo hili wanapambana nalo kwa namna gani, kwa sababu mtu
Okay. Kwa taarifa kamili kuhusiana na udhibiti wa wadudu hasa huyu mdudu vamizi, dawa zipo za kutosha mkoani. Tunakadiria kuwa na lita 2000 za dawa mchanganyiko, tukiwa na Dudu All, Dudu Bar, Profecron, Kata na dawa zingine. Kwa wakulima wasilalamike peke yake, waende kwenye maduka ya wakala mbalimbali, hasa tunaye wakala mkuu hapa mkoani, anaweza kusupply maeneo yote. Kwa tuna uhakika kwamba wao wafuatilie kuhakikisha kwamba wanapata hizo dawa. Dawa zipo na za kutosha. Hatuna wasiwasi wa upatikanaji wa dawa kwa sasa hivi. Tumejipanga vizuri kwa msimu huu wa kilimo kuhakikisha kwamba wakulima wanalima na wanapata faida. Pia upigaji wa dawa hakikisha kwamba mahindi yanapofika majani 3 mpaka 4, wao ni tayari kwamba wao wameshaanza kuandaa mazingira ya kupiga dawa, sio wasubiri mpaka mahindi yashambuliwe ndio aanze kutafuta dawa. Kwa hiyo wasichelewe kufanya hivyo, dawa zipo.
Madukani dawa zipo za kutosha, hatuna wasiwasi juu ya hilo.